Na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Leo unaendelea kutoa elimu ya kiganja, elimu ambayo ni nzuri na ina faida kubwa sana kwako. Leo nazungumzia mstari wa keria au mstari wa kazi. Huu ni mstari ambao unaonyesha mwenendo na mapitio ya kazi yako katika maisha yako. Mstari wa keria unaanzia kwenye kidole cha kati juu kabisa, unashuka mpaka chini mwishoni mwa kiganja chako. Lakini huu mstari kuna watu ni mfupi, kuna watu ni mrefu, hivyo kuleta tafsiri ya kiganja cha mtu na maisha yake itategemea na huu mstari ulivyo, kwani viganja vya watu vinatofautiana na mstari wa keria unatofautiana sana. Hivyo hata mapitio yao yanatofautiana kwa namna moja au nyingine baina ya mtu na mtu kulingana na mstari wake wa keria jinsi ulivyokaa. Watu ambao mwanzoni mwa mstari wao wa keria kuna mafundofundo, hii ina maana kwamba mwanzoni mwa kazi zao au biashara zao watakutana na vikwazo vingi sana, watakuwa na vikwazo vingi sana. Hivyo itapelekea biashara kuwa ngumu au kazi kuwa ngumu katika maisha yao. Ila haya mafundofundo yakishapita, kila kitu kinarudi kwenye hali yake, wanarudi kwenye mstari na wanaendelea na kazi zao vizuri bila shida yoyote. Watu ambao wana mstari wa keria au mstari wa kazi ambao umekatia katikati, ina maana kwamba wakifika umri wa kati watakutana na changamoto nyingi sana, changamoto ambazo zitabadilisha taswira ya biashara zao au kazi zao. Muda mwingine watabadili sana kazi, kwa sababu kipindi hichi ni kipindi ambacho watapoteza dira ya maisha kwenye kazi zao. Hivyo basi hili gap likipita, basi kila kitu kinarudi kwenye hali yake. Watu ambao mstari wa keria au mstari wa kazi umekunja kuelekea kwenye kidole gumba, ina maana kwamba wataanza kazi zao au keria zao kutokana na matatizo ya kifamilia. Ukosefu wa fedha kwa familia inapelekea mtu anajituma na kuingia kwenye kazi ili mradi familia yake iwe salama. Hivyo basi sababu kuu itakayomfanya yeye aanze kazi zake ni changamoto za kipesa za familia. Lakini pia familia yake itamsapoti kwa namna moja au nyingine, ili mradi mambo yaende kwenye kazi zake, ili kipato kipatikane kwa ajili ya matunzo ya familia na mambo mengine ya kimaendeleo. Leo hii tuishie hapa. Msisahau kusubscribe channel hii ili kupata posti zangu zijazo, kwani yajayo yanafurahisha. Asanteni.